Kanisa la Moravian nchini Tanzania limewataka waumini wake na Wakristo wote nchini Tanzania kupuuza maandamano yaliyoitishwa na Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula ambaye amefukuzwa kwenye kanisa hilo. Aidha, askofu mkuu wa kanisa la Moravian nchini Tanzania Alinikisa Cheyo amemtaja Askofu Mwamakula aliyefukuzwa kwenye kanisa la Moravian kuwa asiyekuwa na busara na aliyechanganyikiwa.
Bwana, mambo ya wahuni haya mimi yananihusu nini bwana? Namsikiliza mtu muhuni. Hadithi Moravian, anaita kanisa la Uamsho la Moravian. Hiyo sio Moravian. Hakuna Moravian atakayemuunga mkono hata siku moja. Pia neno uamsho, ukisikia neno revival, hiyo ni movement, hiyo sio taasisi hiyo. Sasa kwa nini mnahangaisha na mambo ya wahuni hao? Alishafukuzwa siku nyingi kwenye huduma za kanisa, alikuwa mchungaji wa kawaida tu, hajawahi kuwa askofu. Amefukuzwa siku nyingi, huyo ni mwanaharakati. Kwa hiyo hata muda kwamba mimi naweza kuzungumza hicho, nizungumze nini sasa? Huyo mtu muhuni tu. Sisi tunachofanya sisi ni kuwafanya waumini wetu wasibabaishwe, lakini hawawezi. Mtashangaa ninyi wenyewe, hiyo azima yake haiwezi kutimizwa. Ni kweli hataki kupuuzwa, lakini kwa sababu ni kama mwanaharakati, wanaharakati huwa wanatumiwa, lakini kwa ujumla hiyo hakikishi waumini wetu hawawezi kabisa kuunga mkono hata siku moja. Wakristo wote na Watanzania kwa ujumla, huyo wampuuze kabisa huyo. Huyo ni mwenda wazimu, amechanganyikiwa, lakini kwa ujumla lazima tujihadhari naye.
Aidha, kanisa la Moravian nchini Tanzania limesema msimamo wake na waumini wake ni kinyume na askofu huyo aliyefukuzwa kwenye kanisa hilo, na hivyo kuwataka Watanzania kumpuuza na kutopotoshwa na kauli zake.